Na ndugu yetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, deputy captain wetu.
He, he, he. Meru. Woo, woo, woo. Nĩ inyuĩ. Meru. Nĩ inyuĩ. He, mũkaumĩra ũguo. Hai, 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 hai. Andũ a Meru nĩ ndamũrutĩra ngũbia, nĩ ndamũrutĩra ngũbia. Nĩ ndamũrutĩra ngũbia. Mimi sasa nimeamini hii mambo ya uchaguzi imekwisha. Tumemaliza hii uchaguzi. Na mbona huyu Kiraitu Murungi alikuwa na nyama nyinyi watu ya Azimio? Iko watu ya Azimio hapa? Eh? Meru. Mwoka nĩ kwenda njamba ĩno. Ĩno ĩtagwo Ruto. Ĩno yendagia ngũkũ. Ĩno ĩramenwo. Nĩyo mũrenda. Wacha nione kura ya William Ruto, kura ya William Ruto, William Ruto. Wacha tukubaliane na kitu kimoja, watu ya Meru. Sisi zote na nyinyi tulichagua Rais Uhuru Kenyatta, kweli ama uongo? Tukampatia msaidizi wa kumsaidia anaitwa William Ruto, kweli ama uongo? Yeye alipofika akaamua bila kuuliza sisi, akambadilisha msaidizi, akaweka ile mzee ya miaka 80. Na hapo ndio shida zetu zote zilianza, si ndio? Sasa hii mzee ambaye anasaidia Uhuru Kenyatta, huyu mzee ya kulala, mzee ya kuzimia, mzee ya usingizi, amesema ati kwamba ati akiwa rais ati atapiga nguo ya mtumba marufuku. Mumesikia? Sasa mimi nauliza wewe, mzee ya kuzimia, wewe huwezi jua, wewe hujavaa mtumba, wewe ulizaliwa kwa Jaramogi ambaye alikuwa naibu wa rais, wewe ulivaliwa na suti na tai. Watu wavai mtumba kwa sababu ya kupenda, ni kwa sababu ya kukosa pesa. Na karibu kila mtu hapa Meru pamoja na sisi tunavaa mtumba. Watu wangapi hapa Meru wanavaa mtumba? Sasa wewe kitendawili, saa ile unasema ati nguo ya mtumba ni nguo ya maiti, unatukana watu ya Meru, unatukana watu ya Kenya. Na wewe Rais Uhuru Kenyatta, mbona unatusukuma tuchague mtu ambaye anasema sisi tunavaa nguo ya maiti? Huyu mzee akusimia bibi yake pia amesema ati bwana yake akiwa rais ate atafunga makanisa. Si mumesikia? Sasa watu ya Meru, nataka mniambie kwa sababu nyinyi mnaelewa maneno hata kuliko mimi. Huyu mzee mkimsikiza ni uzee ama ni kuchanganyikiwa? Eh? Ni uzee ama ni kuchanganyikiwa? Ama ni yote mbili? Sasa huyu mzee ya kuchanganyikiwa amekuja amechanganya Uhuru Kenyatta, amechanganya serikali yetu. Siku William Ruto alikuwa msaidizi wake, unga ilikuwa shilingi 90, sasa ni 230. Fertilizer ilikuwa 2,000, sasa ni 6,000. Huyu mzee amechanganya Uhuru Kenyatta. Hata siku tulikuwa na Uhuru Kenyatta alikuwa anaenda kanisani. Tangu washikane na hii mzee, mumeona yeye kwa kanisa? Mumeona yeye? Andũ a Meru, nĩ mũgathura William Ruto? Pio, mtamchagua William Ruto? Wacha nione kura ya William Ruto. Sasa mimi nauliza swali, munisikize. Wewe Kiraitu Murungi, watu ya Meru walikuchagua ukawa senator, wakakuchagua ukakuwa governor. Umepima hii watu ya Meru kuliko uambie asanti, unawaletea mzee ya miaka 80 ati akuwe rais wa Kenya? Eh? Huyu Kiraitu azimie? Kiraitu azimie? Wangapi wanasema Kiraitu azimie, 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 azimie? Mimi nauliza watu ya Meru, watu ya Meru, mimi naomba huyu mzee wa kuzimia pamoja na Kiraitu tusaidiane, tuwaweke kwa wheelbarrow, tuwasukume express mpaka Bondo. Harambee! Harambee! Ya mwisho, Hao police officers wako hapa, nyinyi maofisa ya polisi mnisikize. Kama mlisikiza manifesto yetu, tumeweka maneno yenu ndani. Hao polisi msiwachukue vibaya, wameumia kama nyinyi. Tangu Mwai Kibaki aende, wamepata shida mingi, hawajapata nyongeza ya mshahara, hawajapata marupurupu. Tukiingia siku 100 tutawaongezea mshahara na marupurupu, hao wakae mzuri. Lakini tumeongea na hao polisi. Hao polisi tumeongea na hao na tumekubaliana pia hao wakipata mshahara wakuwe waangwana. Hii maneno ya kuchukua kitu kidogo wawachane naye, wakunywe chai nyumbani kwao. Neguo. Pia tumekubaliana na polisi, tunataka kubadilisha uhusiano ya raia na polisi. Tunataka polisi wakuwe marafiki ya raia. Tunataka wachunge biashara, sio kuhangaisha biashara. Tunataka mwaka ujao huyu polisi mkikutana usiku, kama wewe ni mzee ni kijana, umekamata chupa moja mbili ya kutafuta usingizi, wakikuweka Land Cruiser, wasikupeleke police station, wakupeleke nyumbani kwa bibi yako ukapumzike. Harambee! Harambee! Mtafukuza Kiraitu Murungi? Mtafukuza yeye? Mtatupatia gavana wa bottom up. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Wacha nione kura ya Mithika Linturi, Mithika Linturi, Mithika Linturi. Andũ a Meru, andũ a Meru, nĩ mũgũtũhe seneta wa UDA? Seneta wa UDA etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Huyu Kathuri Murungi. Wacha tuone kura ya Kathuri Murungi. Andũ a Meru, mutatupatia mjumbe wa UDA. Huyu mrembo huyu anaitwa Halima Machake. Wacha tuone kura ya Halima Machake, kura ya Halima Machake. Mutatupatia MCA, MCA wa UDA anaitwa nani? Ndiye huyu. Wacha huyu kijana pale hapo. Ndiye huyu. Anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Ya mwisho, ya mwisho, wacha niseme kitu kimoja. Mimi nimeona, ngoja kidogo vijana, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja teremuka kidogo. Just come down. Nimeona, wacha niseme kitu kimoja. Nimeona hii watu ya kuzimia wakijaribu kuambia sisi ati tumheshimu Uhuru Kenyatta, ati vile ya kumuunga mkono. Nataka nyinyi watu ya kuzimia, kwa sababu hamjui, tupatie nyinyi historia ya Uhuru Kenyatta ndio akuwe rais. Sisi ndio tumeunga Uhuru Kenyatta mkono from the year 2002. Tuliletewa yeye na Rais Moi na hakuwa na haja na hiyo kiti. Mimi na William Ruto na wengine tukamtembeza Kenya, hakuna pahali alikuwa anajua. Tukamsukuma akapata kura 1.8 million, akashindwa na Rais Mwai Kibaki. Mwaka wa 2013, si saa ile maneno ilikuwa ngumu, akaogopa, akaingiza baridi, akasema awachie Musalia Mudavadi kiti. Tukaenda kwake nyumbani tukiwa na huyu Mithika Linturi na Justin Muturi, tukamwambia hii kiti ni yetu, huwezi wachia mtu yeyote. Ndio tukamsukuma akakuwa rais. Mwaka wa 2017 saa ile Maraga ameleta kisirani, tukapata habari ya kwamba anataka kuondokea. Kama viongozi ya Jubilee tukaungana, tukaenda kwa huyu William Ruto, tukamwambia uende ukalie Uhuru Kenyatta, usukume yeye asiwache kiti yetu. Kwa hivyo kama iko makosa imefanyika ya kumsukuma Uhuru Kenyatta asiondokee kiti, makosa hiyo si ya William Ruto, ni sisi viongozi ya Jubilee wale tulikuweko, tulienda tukamwambia asituachie kiti. Na mimi ningetaka niseme, wewe Rais Uhuru Kenyatta, tulifanya makosa ya kukusukuma, kwa sababu saa ile tumesukuma, umechukua serikali yetu, umewachia mzee ya miaka 80, ameharibu Kenya, ameharibu uchumi, na sasa unataka kutuachia tabu. Wewe Rais Uhuru Kenyatta, you don't mean well for this country, kwa sababu kama ulikuwa na haja na watu ya Kenya, Na hasa watu ya Mlima Kenya, hungetuambia tuchague mzee ya miaka 80 ambaye ameharibu Kenya yetu. Tumekubaliana? Harambee! Harambee! Nĩtwaiguithania andũ a Meru? Njamba nĩ ĩno ĩno nĩ mũgokĩra tene thaa cigana? Eh? Andũ thaa cigana? Ah, bana bana, mtachelewa. Unajua pale kwetu tumepanga vijana ya bodaboda, vijana wadogo tumewanunulia filimbi na vuvuzela. Watu waamshe saa 10, saa 8 tukue kwa laini, saa 12 tuchague William Samoei Ruto. Unajua hii kura watu ya Meru tunataka tusikizane, tunataka hii kura tupige. Hii mzee ya kulala akiamuka akute maneno ya kura imefanya nini? Akute kura imefanya nini? Huyu mzee huamuka saa 4. Tunataka kura tuanze saa 11. Ikifika saa 4 akiamuka mambo ya kura imefanya nini? Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Haya, niko hapa na Profesa Kithure Kindiki. Wapi nduru ya Profesa Kithure Kindiki jameni?